Wanasheria wanaoisimamia kampuni ya Sandaland The Only One, huyu tunafahamu ya kwamba ni mbunifu wa mavazi ambaye ameingia mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutengeneza jezi zao ili kila kitu kiende sawa, na hivyo kuna taarifa ambayo imetoka, wenyewe wanashtaki kuhusiana na sakata hili kubwa zaidi la Ali Shabani Kamwe ambaye ameshtakiwa na kuhitajika kulipa bilioni 3 kwa kuichafua kampuni ya Sandaland The Only One. Kubwa zaidi barua inasema hivi: wanasheria wa Sandaland wanadai fidia bilioni 3 kwa Alikamwe. Kampuni ya kisheria inayomsimamia mfanyabiashara Sandaland The Only One ambaye ndiye mtengenezaji wa jezi za Simba imemtumia barua meneja wa habari wa Yanga Alikamwe ikidai fidia ya bilioni 3 kutokana na kauli za kumchafua mteja wao na imepelekea kuathiri biashara zake. Wanadai Alikamwe alitoa maneno kuwa viongozi wa Simba wamemsema sana Sanda kuwa wanatukanwa kisa yeye na wakamsusia uzinduzi wa jezi, ndio maana akaenda kufanyia dukani kwake. Kwenye demand notes hiyo wanataka Ali Shabani Kamwe afanye mambo yafuatayo: namba 1, kulipa fidia ya bilioni 3. Jambo la pili, kumwomba msamaha hadharani Sandaland kwa kumkashifu kwa kuwa anazalisha jezi mbaya hazina ubora. Namba 3, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichoongea. 4, ana siku 7 za kufanya yote hayo. Nje na hapo, hatua kali zaidi watazichukua. Taarifa ndio hiyo iliyotoka kwa wanasheria wa Sandaland kumhusisha Ali Shabani Kamwe. Hivyo mengi yamezungumzwa kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwa kiasi hicho. Mambo ndo yako hivyo, itakuwaje? Kwa sababu Ali Shabani Kamwe ni afisa habari wa Yanga na anaisemea Yanga, na hivyo kuna mambo ya kiutani huenda pia alizungumza akiona kwamba ni mwendelezo wa utani wao wa jadi ambao huwa wanauzungumza, lakini imeonekana kuwa tofauti na mbaya zaidi. Maoni yako kuhusiana hili tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.